Hali gani mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tuendelee kukusogezea stori, na kubwa zaidi ni kuhusiana na juu ya beki wa klabu ya Simba Henock Inonga Baka ambaye inadaiwa kwamba amegomea kusaini mkataba mpya ndani ya klabu hiyo, ndani ya klabu ya Simba. Henock Inonga Baka mkataba wake umebakiza miezi 6 kutamatika ndani ya klabu ya Simba, na mwisho wa msimu huu mkataba wake ndani wa kuitumikia klabu ya Simba utakuwa umemalizika rasmi, ambapo ligi kuu msimu sasa umefika katika hatua ya mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara. Hivyo Henock Inonga Baka mzunguko wa pili utakapokamilika, basi mkataba wake pia utakuwa umemalizika ndani ya Simba, na taarifa zinaelezwa kwamba wapinzani wa klabu ya Simba kwa maana ya klabu ya Yanga wapo katika kuwania saini ya beki huyo ambaye wanavutiwa kweli kweli kulingana na ubora wake. Lakini pia klabu kutoka Afrika Kusini, klabu ya Amazulu ambayo pia imemchukua kiungo aliyekuwa kiungo wa Simba Larry Bwalya, wapo katika mipango ya kumsajili beki huyo ambaye mkataba wake unatamatika. Klabu ya Yanga ambayo pia kwa sasa inasaka beki mmoja wakati wa kimataifa ambaye ni bora wa kusaidiana na Yannick Bangala au Dickson Job, wanaona kama Henock Inonga Baka anaweza kuwa mbadala mzuri au beki mzuri wa kuweza kuingia katika kikosi chao, ambapo wanaamini kwamba Henock Inonga Baka kama watampata atawasaidia katika michuano ya kimataifa kulingana na uzoefu wake mkubwa akiwa anaitumikia timu ya taifa ya DR Congo kwa nyota ambao wanacheza katika vilabu vya Tanzania wenye uraia wa DR Congo pekee ndio wanaitwa kulingana na ubora wake. Henock Inonga Baka katika timu ya taifa ya DR Congo amekuwa akishirikiana vyema na Nathan Fasika Idumba ambaye anakipiga ndani ya Afrika Kusini, moja kati ya mabeki bora kwa sasa katika bara la Afrika ambao wanakipiga katika klabu ya ligi kuu huko nchini Afrika Kusini, lakini pia akiwa na raia wa DR Congo. Henock Inonga Baka kabla ya kutua Simba akitokea DC Motema Pembe amewahi kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Yanga, lakini Yanga wakachagua kumsajili Yannick Bangala Litombo ambaye faida yake kubwa huwa anacheza katika nafasi ya beki lakini pia katika nafasi ya kiungo. Kwa stori zaidi endelea kusubscribe YouTube yetu channel ili kupata madini mengi ya kimichezo.